Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mahususi hafla hii kwa ajili ya utiaji saini wa mikataba ya uwekezaji na uendeshaji wa sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Kabla hatujaanza rasmi shughuli hii, naomba tuanze kwa sala fupi na dua. Naomba kwanza nimkaribishe Askofu Liberatus Sangu wa TEC kwa sala fupi. Karibu sana Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema na baraka unazotujalia wanao wa taifa la Tanzania. Tunakushukuru kwa mamlaka uliotupa wa Tanzania, kwani mamlaka zote zinatoka kwako. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, tukimwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na waandamizi wake, tukikuomba wewe Mungu wajalie hekima, busara na moyo wa uzalendo katika kuliongoza taifa letu, ili taifa letu listawi katika haki, amani, umoja na mshikamano. Aidha, tunawaombea wapendwa wetu waliopata ajali kule Nzega. Naomba tusimame tuwakumbuke. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Aidha, tunawaombea majeruhi wapone haraka na kujiunga nasi katika harakati za kuijenga nchi yetu. Tunaombea marehemu wote kwa ajali ile mbaya wapumzike kwa amani. Kwa mara nyingine, raha ya milele wape e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Askofu Liberatus Sangu, na sasa naomba nimkaribishe Sheikh Dr. Abubakar Zubeir kwa niaba ya BAKWATA. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe umemtawalisha binadamu aitawale dunia ukamfanya bora kuliko viumbe wote. Umempa uhuru wa kujifanyia mambo yake kwa maslahi yake na maendeleo yake. Twakuomba ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu wa haki, baraka katika jambo hili la utiaji wa saini wa mikataba mahsus ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Tunakuomba ya Allah pia Mola wetu mtukufu uzidi kumpa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote, wape hikma, busara, uelewa, mafanikio na kheri nyingi katika uongozi wao. Watie nguvu wasaidizi wake wote waweze kumsaidia vyema. Mpe ilhamu rais wetu kubwa aweze kujua na kupembua jema na ovu. Mpe taufiki na kusimamia juu ya mambo ya haki na usawa. Mlinde na maadui zake, yeye na wasaidizi wake, wavunjevunje wasiweze kusimama. Mwenyezi Mungu, tupambe sisi wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla na utuvu na amani katika nchi yetu, tusalimishe na kila balaa na kila baa. Viongozi wetu wote ya Allah wa serikali na nchi walinde, wahifadhi, waongoze katika kutetea maslahi ya nchi na taifa letu tukufu. Mwenyezi Mungu, kila ambaye amepata ajali kwa ajali iliyotokea, Mwenyezi Mungu muweke mahala anapostahiki, na wale ambao kwamba wamejeruhiwa, Mwenyezi Mungu aponeshe haraka. Wewe Mwenyezi Mungu ndiye mponeshaji na ndiye mwenye kuepusha watu na mabalaa mbalimbali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.